Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni wakati mwingine tena Mungu ametujalia kuja mbele zake na kuendelea kutafakari neno lake takatifu, neno la Kristo ambalo ndilo uhai, neno la Kristo ambalo ndilo kweli na uzima katika maisha yetu. Basi tumshukuru Mungu aliye asili ya mema yote. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mwanao Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wa ajabu katika maisha yetu. Tunakurudishia utukufu, heshima, nguvu, mamlaka vyote ni vyako Jehova. Mfalme, tunasema asante. Tunakuomba Baba uturehemu na utusamehe dhambi zetu, ukatuoshe kabisa na uovu wote, utakase Mungu na dhambi zetu. Tunakuomba ukaondoe hatia yetu, makosa yetu mbele zako. Mfalme, tunakuja mbele zako Jehova na kukushukuru kwa neno lako takatifu ambalo Roho wako Mtakatifu ambaye ulituahidi atakuwa mwalimu wetu na kutufundisha na kutukumbusha yale yote ambayo Mungu ulitufundisha, hayo yote ambayo Mungu unatufundisha kila siku katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa zawadi kubwa ya Roho wako Mtakatifu anayetufundisha na kutukumbusha yote Mungu ambayo unataka tuenende siku zote. Tunakushukuru hata kwa toleo hili katika Mungu tumejifunza kutarajia yasiyotarajiwa, ili Mungu tuweze kujua na kuendelea kujifunza njia zako. Mfalme, tunasema asante, tunasema asante Baba. Utukufu, sifa, heshima, nguvu ni vyako. Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni sehemu ya mwisho ya somo letu lenye kichwa lisemalo tarajia usiotarajia, ambapo somo hili lilikuwa na vichwa saba, na siku ya leo tutaona somo la mwisho linasema ya kuwa kurudi kwa Yesu. Maandiko matakatifu hayasemi ni lini au ni wakati gani kwamba Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi kuchukua kanisa lake na kufufua wale waliokufa katika yeye, na wale ambao watakuwa wanaishi basi watapata mwili mpya na kutawala pamoja na Kristo milele na milele. Neno la Mungu katika ile kitabu cha Luka 17 mstari wa 36 linasema, watu wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Na Mathayo 22 mstari wa 43 neno la Mungu linasema, lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakavyokuja, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Tunaona ya kuwa katika kitabu cha Luka neno la Mungu linasema ya kuwa kurudi kwa Yesu kutakuwa ni watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao za kawaida, wa kuuza na kununua, wa kufanya shughuli biashara zao, watakaokuwa wanasafiri, watakaokuwa shambani, watakaokuwa ofisini. Lakini ghafla kufumba na kufumbua, ndipo Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, na walio wake au walio katika yeye ndipo watakapopata ule mwili mpya. Lakini kwa wale ambao waliolala katika Bwana, ndipo Yesu atawafufua na watatawala na kuishi naye milele. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako takatifu hili. Tunakuomba Yesu utufundishe jinsi ya kuhesabu, tufundishe Baba jinsi ya kujua siku zetu, utufundishe Mfalme, tuweze Mungu kujua, tuweze Mungu kuelewa siku zetu, ili Mungu unapokuja, ili Mungu utakapotuita, tuweze Yesu kuwa katika hali ya usafi na utakatifu, ili Baba tuweze kurithi ule ufalme wa mbinguni pamoja nao.
Tunakushukuru kwa toleo hili. Tunasema asante Mwokozi, utukufu, sifa, heshima ni vyako Mfalme, sio kwa akili zetu, bali Mungu, sio kwa maarifa wala haki wala Mungu, ila tu neema yako ipitayo akili na hekima zote imetujalia Mungu tuweze kukaa mbele zako na kutafakari na kutufunulia neno lako takatifu. Tunasema asante Baba, unastahili utukufu, unastahili Mungu, heshima, mamlaka, vyote ni vyako. Nimeomba Mungu na kuamini na kushukuru kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.